Vifupi fupi hivi sivipendi. Hivi vifupi vilijiumba. Yuko Mungu aliyeumba wafupi bwana. Akikuchagua wewe ukaolewe na mfupi, hakuna excuse hapo. Komalia upande unaotaka. Ndio hayo yanawakutaga hayo. Nasikia bibi yake, nini? Wanawake wamekufa we. Wakati wowote tukimgeukia Bwana aliye Roho. Jamani, kuna watu wengine tunahangaika ninyi kuwaombea ombea, ni nyinyi mnatusumbua, mnachagua wanaume mtafikiri mbegu za kupanda maharage. Huyu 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 hapana. Huyu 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 hapana. Huyu bora. Sasa tukikuja unaposema bora nini? Kumbe umeangalia ameajiriwa. Wewe hauolewi na mwanaume, unaolewa na ajira. Kuna kakaangu mmoja kule kwetu alioa, ameoa, sasa niseme ni shemeji sasa. Ameoa dada wa nyumbani kwetu. Yule dada akaamua kwanza kufanya biashara za maziwa. Akusanya maziwa huko anapeleka kuuza. Kwa hiyo akawa na hela. Siku moja yule kaka akasema, "Ah, Jeko." Sasa ameanza kufanya kazi aliyokuwa anafanya mwanzoni. Nikamuuliza, "Kwa nini ufanye sasa?" "Mimi nimeoa hela." Nini? Nimeoa hela. Una maana gani? Anasema, yaani nikifika nyumbani nakuta tu mezani pamechafuka. Nianze kuhangaika nini? Sasa mwaka huu nimetoka chuoni nafika nyumbani, nikadhani yule dadangu bado anaendelea na biashara zake. Kumbe mtaji ulishakufa. Yule muoa hela sasa hakieleweki naye. Sisi tunaoa wake, wewe unaoa hela. Wenzako wanaolewa na wanaume, wewe unaolewa na ajira. Mgeukie Bwana aliye Roho. Mgeukie Bwana aliye Roho. Mgeukie Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye hatima ya huyo mwanaume, mwenye hatima ya huyo mwanamke. Unajua Yesu ametangaza mwisho wangu tangu mwanzo. Ndiye aliyetangaza Kanaani kabla Farao hajasaini waondoke. Ametangaza Kanaani wakati anajua bahari ya Shamu mbele iko. Ametangaza Kanaani wakati anajua Yordani mbele iko. Ametangaza Kanaani wakati Kanaani yenyewe imezingirwa kwa ukuta. Yeye alitangaza Kanaani yenye maziwa na asali. Sikiliza, ametangaza mwisho wako tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikupa sie na ajira leo kwa tangazo aliyotangaza mwisho kabla ya mwanzo, ujue maisha ni salama. Wewe mfuate tu huyo, lakini ukiwa umemgeukia Bwana aliye Roho. Hey, mimi wakati nataka kuoa nilikuwa na kamwili fulani hivi kadogo dogo hivi. Sio haka nilikuwa naka haka Yesu amekatunza tu. Alafu mfupi kuliko hapa nilipo. Alafu nataka kuoa mwanamke mrefu. Unajua nilipoongea naye akasema, "Ase, huo utani." Sasa wanawake sasa, "Ukweli unanipenda wewe?" Sasa unanitania. Kumbe unajua anaposema unanitania ni kama anataka kunisukumizia mzigo wa tatizo, kumbe analo tatizo yeye. Kaenda nyumbani kwao, wamekaa, alafu nimeoa kwenye nyumba ya watoto 9, wanaume wako wawili, wanawake wako 7. Kamwaga ajenda katikati ya wote. Eti Jeko anataka kunioa, kusema yupi? Wakusema kale kafupi. Yaani kila mtu alisema la kwake. Ukimgeukia Bwana aliye Roho, ana mambo ya ajabu. Na hakuna mfalme wa Uajemi, hakuna roho ya uwezo katika anga inayoweza ikashikilia na ikazuia maombi yako. Lazima yaporomoke jumla na yaje kuleta majibu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kikubwa tu akili yako ikubaliane kutegua mtego ambao adui alikuwa anakutegea. Yaani, wanasema hivi, mamba Nchi kavu anaweza, majini anaweza, lakini ana uwezo mzuri sana kwenye maji. Akimkamata mtu anapenda kumrushia kwenye maji ili maji yatamsaidia hata kumuua huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akikukamata, hata kama hatakuua kwa nguvu zake, hata kwa kukurarua na meno yake, akikukandamiza tu maji yanamsaidia kukumaliza. Kwa hiyo mamba akikuta hicho kiumbe anachokabiliana nacho kina uwezo fulani, hawezi akakimalizia nchi kavu, lazima akisukumie kwenye maji ili maji yakamsaidia. Sikiliza, shetani ukikuta ameanza kuleta vita mwilini, ujue rohoni ameshindwa, na anajua tu akikuvutia huku mwilini, ukishajichanganya huku mwilini huna uwezo. Maana Biblia inatuambia hivi kwamba silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sawa jamani? Kwa hiyo ukitumia silaha ya huku mwilini haimalizi shetani. Unanielewa? Kwa lugha nyingine tunatakiwa tubaki kule kule rohoni. Si kama mnanipata? Yaani nakuta mtu anaongea na wewe vitu fulani, labda anataka chochote kwenye familia. Sasa anapokuta kwamba akikuchokoza uchokozeki, anaanza kuleta maudhi ya wazi wazi ili ukasirike. Unapokasirika anakurudisha mwilini. Unasikia? Akikurudisha mwilini, silaha yoyote utakayoifyatua ukiwa mwilini haimalizi shetani. Yaani kwa mfano mtu akakukasirisha ukaamua kumtukana badala ya kuomba, tusi halimmalizi shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ukifikia kiwango cha kutukana, huna ujasiri tena wa kutumia silaha ya rohoni. Si kama mnanielewa? Yaani eti jamani, kwa mfano mtu akukwaze na ukwazike kweli, alafu ukuta anaimbisha wimbo wa kuabudu ili mjie kuomba, utaomba? Hata kama anayeabudisha sio huyo, maadamu tu roho yako ilishakwazika ikafika mbali, kurudi huku tena itokee neema ya kukukusanya. Nafikiri mnaanza kunielewa. Kwa hiyo shetani anachojaribu kukifanya ni kututaka atuvutie mwilini. Sasa amegundua kwenye hasira, tumegundua sio roho njema. Unanisikia? Hatuhitaji tumruhusu kuchukia. Hata Yesu akasema akikupiga na huku geuzia na huku. Sasa yeye mchezo anaocheza ni kukugeuzia njia, badala ya kupita ile ya kiroho akupitisha ya mwilini. Hata sasa kama ile ya mwilini una uwezo wa kuitumia ile ya kitorati kuliko ya neema. Ai. Kwenye Yohana sura ya kwanza anasema torati na sheria vilikuja kwa mkono wa Musa, bali neema na kweli vilikuja kwa mkono wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anataka kuchezesha hapo. Ndio maana ukisoma Biblia inasema hivi kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake watatu, twende mlimani tukaombe. Walipokuwa kule mlimani, akatokea Musa na Elia, wakawa wanazungumza naye, utukufu wa Mungu ukashuka. Baadaye Musa na Elia wakapotea, akabaki Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale liko fundisho. Mungu hafanyi kile kujiburudisha. Ukienda kwa Waebrania anasema hivi, zamani Mungu amesema nasi katika manabii kwa njia nyingi, lakini zamani hizi amesema nasi katika mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Kwamba ni njia zote ambazo Mungu alikuwa anazitumia, lakini moja hii ile aliyoitumia mwanzoni ni zilipendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hey. Tanzania tuna Tuna treni lile la mkoloni, sawa jamani, lakini tuna treni lingine hili, sawa sawa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe leo hii ungetaka usafiri kwenda Dodoma, kati ya hayo ungependa utumie lipi? Ungependa utumie lipi?
La umeme.
La umeme eti? Kwa nini?
Na haraka.
Linaenda
haraka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kama hivyo hivyo. Ile njia ya Musa ina mzunguko mrefu. Jana nilikugusia hivi kwamba zamani ilikuwa ukitaka kuomba mpaka uende kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo ameleta mwendo kasi. Huhitajiki uende kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anataka akusaidie, anisaidie. Leo hii ukienda kwenye reli ya mwendo kasi na reli ile ya mkoloni, ukitazama zile njia ni kama zinafanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unakuta hii ya kisasa inanyongeza huku juu, kuna nguzo, kuna umeme. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao unasababisha hata mwendo wake uwe tofauti na ule wa kwanza. Kwenye Agano Jipya, kwenye Agano Jipya, kwenye Agano Jipya, nikwambie hivi kwamba kama kulikuwa mahali fulani ni pembamba kwa Agano la Kale, ili upite lazima ufurukute, ufurukute. Kwenye Agano Jipya, kwenye eneo lile lile unapita kama vile mtu anateleza. Umewahi kushika sabuni iliyoloana inavyoponyoka mkononi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiwa kwenye Agano Jipya, kwenye njia ile ile ambayo ulikuwa unakwenda kwa shida kujipenyeze mpaka upite, sikiliza, amekuja Yesu na damu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kufurukuta ili upite, tunachoropoka tu, unajikuta uko ng'ambo ya pili. Lakini inatendekaje? Inafanyikaje? Ndio hapa anapotuambia katika Waefeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii Waefeso sura ya 2 huu mstari wa 18 anaposema hivi kwamba kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja. Kumkaribia Baba katika roho moja. Kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili, pale niliposema tutarudi tena, Wakorintho wa pili ile sura ya 3. Ule mstari wa 9 anasema hivi, kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, si uze, maanake si zaidi huduma ya haki ina utukufu unaozidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu, zaidi sana ile ikaayo ina utukufu. Basi kwa kuwa tuna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika, ila fikra zao zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo, ila hata leo Torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. Lakini haleluya, Lakini wakati wowote, Bwana Yesu asifiwe sana. Sema wowote. Wowote. Hata wakumaliza mwaka 2024, wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Wakati wowote tutakapomgeukia Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kufundisha kitu gani jioni ya leo? Unisikize vizuri. Kusalenda maana yake nini? Kwa Kiswahili. Sema vizuri. Yes. Kujiachilia. Mwingine? Safi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kufundisha leo kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu. Kujisalimisha kwa, yani sio Roho Mtakatifu anajisalimisha. Yani wewe ujisalimishe kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaijua elimu ulio nayo. Anaujua muda wako wa miaka ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwetu kule, si mchungaji, umewasikia wale wanasema sisi ni akina tukutendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuwa mpaka na wokovu akina tukutendeleza. Vyovyote vile una wokovu hatukutendeleza, una pesa nyingi, una elimu nyingi, una elimu ya kutosha. Sikiliza, jioni ya leo nafundisha kujisalimisha kwake Roho Mtakatifu. Anaposema wakati wowote tutakapomgeukia Bwana aliye Roho, ule utaji unaondolewa. Utaji unauelewa? Yaani Musa, nitaenda mbali sana, lakini Musa alikuwa akifunikwa na utukufu wa Mungu. Kuna kitu alikuwa anajifunika usoni, maana wakimtazama kuna namna fulani ambavyo walikuwa hawawezi kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alikuwa anafunikwa utaji. Nisikilize vizuri. Tunatakiwa tufike mahali tujisalimishe kwa Roho Mtakatifu. Tufike mahali tujisalimishe kwa Roho Mtakatifu. Iko hivi. Yaani kwa mfano anatuambia hivi, kadhalika Roho mwenyewe hutusaidia udhaifu wetu. Sawa jamani? Maana hatujui kuomba itupasavyo. Tafsiri yake ni kwamba kila muombaji ana udhaifu. Yaani hata kama hutaki. Kila muombaji ana udhaifu. Sasa yuko mmoja tu anaitwa Roho Mtakatifu anayeuziba udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu unapompa nafasi, anapoingilia kati ndani yako, ule udhaifu. Dada yangu, unao udhaifu. Ninao udhaifu. Yaani tukitaka tuanze kuomba, tunao udhaifu. Yaani ni rahisi kuongozwa na taarifa ulizozikuta mitaani. Ni rahisi kuongozwa na taarifa ulizozikuta ofisini. Ni rahisi kuongozwa na taarifa aidha matukio yaliyokutokea. Unisikilize. Lakini Biblia inatuambia hivi kwamba Roho hatanena kwa shauri lake. Sawa pendwa? Atanena katika yale yanayotoka kwenye moyo wa Kristo. Kwa hiyo Ukisema jioni ya leo ninakwenda kuomba, yaani ufahamu wako unaposema leo ninakwenda kuomba, kuwe na akili inayosema sijui kuomba inavyonipasa kuomba. Uko Roho Mtakatifu mbeba udhaifu wangu kuomba. Jioni ya leo ninakusukumia zoezi la kuomba, omba ndani yangu apendavyo Mungu. Wapendwa, namshukuru Mungu tangu Mungu amenifundisha hapa, ninapotaka kuingia kuomba, maelezo mimi yangu ya kwanza, sijatubu, sijasifu, maelezo yangu ya kwanza mbele za Baba nasema, unajua mimi sijui kuomba ipasavyo. Roho Mtakatifu uliletwa tena, uko ndani yangu, unakaa milele. Kazi ambayo umebakizwa kukaa ndani yangu ni ya kunisaidia udhaifu nilionao katika kuomba. Peke yako ndio unayeweza kuomba apendavyo Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeshangaa. Nimeshangaa. Kuna maeneo mengine unakuta nilikuwa siwezi nikavuka saa nzima kuomba. Ukisha submit, ukisha mruhusu Roho Mtakatifu, ukishajisalimisha kwake, kuna namna fulani anakusimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Magoti yaliyotaka kwanza kuuma yamechoka, Roho Mtakatifu anayatia nguvu. Maneno yaliyotaka kuisha ndani yako yanapotea, Roho Mtakatifu anayafurumua kutoka mbinguni, anakukalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta unatiririka kuomba, unaomba hoja apendavyo Mungu, lakini pia unakaa muda kwenye maombi apendavyo Mungu. Nini? Sio wewe tena, yuko Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize, kwenye kona ya kuomba hakuna mtaalamu duniani, wote tuna udhaifu, lakini Roho Mtakatifu aliyetumwa akae nasi hata milele ndiye anayeuchukua udhaifu tulio nao, ndiye anayeomba ndani yetu apendavyo Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hata kama unataka kuingia kuomba, yuko mtu aliyekukwaza, unataka sasa uombe kwa ajili yake, ukasema Roho Mtakatifu nisaidie kuomba, huyu jamaa siwezi kumwombea kwa akili yangu. Wewe unavyomuona msumbufu anahitajika kufa, Mungu anamuona ni askofu wa kesho. Muona tofauti yake? Kwa unaposema namlaani, namkanyaga, namshindilia, namzimisha kuzimu, Mungu anasema namuinua, kesho ni askofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho ni mhubiri wa Injili. Unashangaa mkutano unakuja, anaokoka. Mauzauza yote aliyokuwa nayo yameanza kubadilika ndani yake. Anampenda Mungu, anampenda Mungu. Utasikia anataka kwenda theolojia. Anakwenda. Tuna mtu mmoja kwetu kule alisoma masomo ya theolojia, yani ya kichungaji. Hakuanza kuchunga, alianza kuwa kondakta kwenye magari. Abiria anamtania, wewe mchungaji, unatafuta nini mlangoni unaning'inia? Utakuja kuvunjika mguu, utakuja kuvunjika mguu. Wakaendelea kusema, wakaendelea kusema, miaka inakwenda, tulianza kusahau kwamba aliwahi kusoma uchungaji. Unajua alifika mahali fulani akaenda kwa tajiri akasema, naacha kazi, narudi kwenye uchungaji. Unisikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu wetu ajabu sana. Yule bwana toka amerudi kwenda kwenye uchungaji, sidhani kama amevuka miaka 7 sasa. Kwa hiyo anaporudi kwenye uchungaji amewakuta wachungaji wengine kule ndani. Hivi ninavyozungumza ni askofu. Kutoka kuning'inia madirishani milangoni mwa Costa amekuwa askofu. Kumbe mbingu zilikuwa zinasema unachelewa wapi? Unachelewa wapi? Unabishana na watu kutoa nauli, unatakiwa ubishane na mapepo yaachie roho za watu. Huku ulikokaa sio kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anawajua walio wake, wewe hauwajui walio wa Mungu. Unapotaka kuombea hao walio wa Mungu, mruhusu mwenye hao watu ambaye anaongozwa na roho ya kwake iliyo ndani yako, ukasema nakwenda kuomba, nakwenda kumwombea baba yangu, nakwenda kumwombea mama yangu, lakini sijui kuomba ipasavyo. Mimi nakukabidhi huu mzigo, Roho Mtakatifu, omba ndani yangu. Leo hii tuna mauza uza waombaji, utafikiri waganga wa kienyeji. Siwasemi mimi waombaji wa hapa.
Uza uza, yani mtu anakwenda na taarifa alizozipata mitaani. Msimuone Jeko anahubiri vile, anatumia nguvu za giza. Kwa hiyo wewe unaenda kuomba, una taarifa za Jeko anatumia nguvu za giza. We Mungu, we Mungu, madhabahu yako ni takatifu, kuhubiri watu wenye nguvu za giza. He, walani, walani. Unakuta unaota ndoto, mara Jeko ni kama amevaa nguo nyeusi. Hey, wapendwa ni wapi? Sikiliza. Sikiliza. Biblia inasema ukienda mbele za Mungu na vinyago, anakujibu sawa sawa na vinyago vyako. Ni Roho Mtakatifu peke yake asiye na vinyago. Hawezi akabeba vinyago vya Kariakoo, hawezi akabeba vinyago vya kwenye ukoo wenu, hawezi kubeba vinyago vya kwenye dhehebu lenu. Roho Mtakatifu ana taarifa kutoka mbinguni. Ukijiachilia kwake kwamba Roho Mtakatifu, nataka niombee kanisa la mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namleta mmoja baada ya mwingine mikononi mwako, lakini mimi siwajui walikokuwa wanazaliwa, sikuweko kwenye ndoa zao, siko mashuleni kwao, siko kazini kwao, siko. Roho Mtakatifu ndiye mwenyeji wa kila mtu, uniongoze. Sikiza, yeye Roho Mtakatifu akigundua uko seti tupu kule ndani, hauna mauzauza, anajiachia kule ndani, anaomba kule ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuna mambo ya ajabu. Siku moja kule kwetu kulitokea taarifa za, sio taarifa, matukio, watoto wadogo wadogo sana wa kike walikuwa wanakuta wamekufa, wanakuta wamekufa kwa muda kama miaka miwili hivi. Sasa wakati wa kufuatilia nani anafanya hivyo, nani anafanya hivyo, kukavuma kauvumi kanakosema matajiri. Kwa hiyo matajiri wengi walikamatwa kamatwa. Sasa mmoja katikati ya kanisa naye akahisiwa, akakamatwa. Akasimama mama mmoja baada ya mwezi mmoja si miwili, akasema, Mungu tusaidie mimi. Sikiliza. Nilipokuwa nasalimiana na yule bwana kabla hajakamatwa wiki moja, nikakuta nywele zimesimama. Huyo mtu tuko naye ndani ya kanisa zaidi ya miaka 20. Zimetoka taarifa za tuma kule, mama kachanganyikiwa. Jamani, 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 kaambukiza watu, kaambukiza watu. Nikakuta lile jambo linatembea, jambo linatembea. Kama kiongozi niliponifikia, nikamwita yule mama. Nikasema, hebu nisimulie. Anasimulia, anataka kukuambukiza na wewe kutetemeka. Nikasema mimi wapi siambukizwaji ujinga jinga. Anasimulia, anasema, sasa utulie, mimi usinifanyie mizengwe kama unavyowasimuliaga wengine. Tulia, unaongea na mtumishi wa Mungu. Ehe. Ulianza lini kuyaona hayo? Mambo yalipozagaa zagaa huko mitaani, nikakuta kumekuja msukumo, nasema mali ya yule imetoka wapi? Nikamuuliza, unamfahamu kuanzia lini? Miaka mingi. Umeokoka toka lini? Miaka mingi. Huyo roho alianza kukusemesha baada ya taarifa za mitaani. Alikuwa wapi toka zamani? Akasema, hivi atakuwa sio Mungu eti? Sasa wewe ndio unataka tumtathmini huyo Mungu aliye ndani yako. Nikakuta amekaa chini. Hebu nisaidie baba. Alikuwa mama huyo. Tukaenda, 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 tukaenda. Niseme kweli. Aliyenisimulia kwa undani sana ni rafiki yangu. Nikakuta kadri anavyonisimulia yananiingia, yananiingia. Nilipokwenda kwenye maombi nikaota vibaya. Tuna mauzauza. Mchungaji, sio siri. Siku hizi ukikutana na mtu aliyeokoka, yani huwa ina uhakika msimamo wa imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani huwa ina uhakika na msimamo wa imani yake mpaka umsikilize anaongeaje, anafanya fanyaje, ndio unagundua msimamo wake. Lakini Biblia inatuambia hivi, roho ni mmoja. Roho ni mmoja. Unajua kama roho ni mmoja, mambo yake hawawezi wakatuzidi wenye taaluma hawa. Kwa mfano jamani, Stara, umesoma wapi shule ya msingi? So, ongea sana.
Uhuru wapi? Morogoro. Wewe? Ya msingi, eh? Mafinga. Mafiga Morogoro. Wewe?
Lunguya Kahama.
Kahama. Namtaka mwingine wa mbali. Mama mchungaji? Iringa. Haya. Tuanze wa Iringa. Nyie shuleni mbili walikufundisha wanaandikwaje? Andika tu hewani mama. Wa Iringa mmemwona mbili yake? Wewe wa Morogoro? Mmemwona mbili ya Morogoro? Wewe? Kwa sababu wa Morogoro mnaona. Wewe wa kule mbili. Unaona mbili yao anavyofanana? Lakini walimu waliowafundisha ni walimu tofauti tofauti. Lakini kwa sababu mfumo wa ufundishaji ni huu, tumempata mbili moja. Unisikilize. Kama kila mtu hapa atamgeukia Bwana aliye Roho, Bwana Yesu asifiwe sana, akatukalia Roho Mtakatifu kule ndani, atakachokuwa amekiachilia ndani yako wewe uliyesoma Morogoro, Bwana Yesu asifiwe sana, hata kama hatukuweko, hakiwezi kikatofautiana na yule wa Mwanza, maana kinawataka wote waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza, akasema naomba mnisamehe. Mjukuu wangu nilimtuma nyumba ile bwana. Nasikia tena kuja kuwagongea nini? Alafu amekuta eti mnaimba, amesema nyumba hii mna viburi. Naomba mnisamehe. Sasa sikiliza mpendwa. Fikiria mke wangu angekatisha ile tunayoabudu, atoke nje kumsikiliza. Alafu kumbe si anayefuata. Mnavurugiwa tu wingu, na ndio mpango wa adui. Yaani sikiliza, kuna watu wengine wanajichanganya. Unakuta anataka kuomba, katika kutaka kuomba hiki kinaingia, hiki kinaingia, hiki kinaingia, kinaingia, ni kama anataka kuaisha kuomba. Sikiliza, ujue shetani analijua wingu litakalotokea ukiomba, linakwenda kusambaratisha vitu vyake, kwamba anajihami. Sasa sikiliza, na wewe ujue kama hao umeanza kujihami na mimi najihami. Kwa hiyo vitu vingine unavisimamisha kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaribu kukunong'oneza na kukunong'oneza. Wewe ulitakiwa ubandike maharage usiku, unasema niko mbele za Bwana, hili wingu lililotokea litayaivisha hata maharage haraka haraka, hata isipoiva haraka haraka mume wangu atakuwa mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha niombe, wacha niombe. Unashangaa umeomba, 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 kumbe katika kuomba kwako Mungu amemgusa na mume wako. Badala ya kuomba ukapika maharage, anapitia sokoni analeta samaki za kuiva haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Unamaliza kuomba, akili inasema nimechelewa, jua limezama. Unakuta mume wako anakuja pale ana kakafurushi mkononi. Unapomsogelea anasema nakupenda mke wangu, nakupenda, nakupenda, nimekuletea na samaki leo, hatuli maharage. Unasema liu, shetani liu, ulisema nitapigwa, hapigwi mtu. Kwa hiyo kote kote kapigwa, kwenye ulimwengu wa roho kapigwa, chakula ndani kimetokea kizuri kuliko maharage. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia mpendwa, usikubaliane na ila za shetani. Hata angetokea classmate wako anaingia wakati unataka kuomba, mwambie Bwana nataka kuomba, kama unataka na wewe uwemo twende. Ila mimi ajenda ya kuomba haiahirishwi kwa sababu umekuja. Utasikia basi ngoja nizunguke zunguke ninywe na soda, unamuongezea na 200 2000, kanywage mbili huko huko, wacha nipige maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kumekucha. Ukikuta tu shetani anajisogeza sogeza kwako, ujue umemshika penyewe. Kwa hiyo yani ya hivi mtu akikaa kama mnasema amekaa kwenye nini? Genge kwenye nini? Hicho Kiingereza nawe. Yaani amekaa huku pembeni huku, yani ukifanya tu hivi meza amedondoka. So shetani anajua kabisa kwa ombi hili niko hapa. Mama, tukute ulikunenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huko mwishoni kwa shetani anajua kabisa ukisema kwa jina la Yesu umetikisa meza amedondoka. Kwa hiyo ili usitikise meza anakutengenezea katoto kameharisha, jirani anakoroma nguruwe imefanyeje? Sikiliza, sikiliza mpendwa, mwambie moto uko pale pale, moto uko pale pale, lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kieleweke, maana sio wewe unaishi, Kristo ndani yako, na anaishi kwa Maisha yako. Unajua ukisoma ile Matendo ya Mitume ile sura ya 5, ile sura ya 12 mstari wa 5, kuna kitu fulani pale tunakisoma haraka haraka. Yaani Petro amekamatwa yuko gerezani, sawa jamani? Na Biblia inaeleza kwamba toka siku aliyokamatwa mpaka siku aliyotakiwa kuuawa, hapa katikati palikuwa na muda fulani. Na ndio fundisho langu la kwanza kwamba wingu la Mungu likishuka, walale upande wa shetani, upande wa Mungu kwa kuna kitu kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli kama vile kwamba kanisa lilinyenyuka likaenda kuomba. Biblia inasema liliomba kwa juhudi. Kule kuomba kwa juhudi kwa kanisa ndiko kulala kwa juhudi kwa maskani. Kanisa linaomba kwa juhudi, maskani wanalala kwa juhudi. Petro anaondoka kwa juhudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliomba Nehemia maombi kama haya. Ametoka kule alikokuwa mnyweshaji, ameingia Yerusalemu. Wanasema ameingia, amekuja mwenye kuwatakia heri Waisraeli. Sikiliza. Usiku alipolala yeye hakulala. Minjemba inakoroma kule, yeye anasurvey. Kazunguka lango hili, kapita lango hili, kapita lango. Ni jamaa ambayo ni maadui wamelala, yeye ana survey, yeye anaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulipopambazuka akakusanya watu wake, akasema jamani, sikilizeni, kazi tulionayo sio ndogo, ni kazi iliyo kubwa. Nimekwenda kuangalia upande huu, nimeona kazi ni kubwa, nimeelekea upande, lakini wakati anaenda kuangalia maasimu wake walikuwa wamelala. Ni saa yako mtumishi wa Mungu, ukitoshelezwa na Roho Mtakatifu kutokulala wakati shetani analala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapepo yake yalale, wachawi walale, washirikina walale, kanisa liwe macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Liwe macho, liporomoshe baraka za mbinguni, litembee kwenye hizo baraka za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimgeukia Bwana aliye Roho, Roho Mtakatifu ndiye mwenyeji wa hatua moja iliyoko mbele yako. Roho Mtakatifu ndiye mwenyeji wa sekunde moja iliyoko mbele yako. Anajua kinachokuja mbele yako ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wadhaifu. Mama mchungaji, nakumbuka ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema hivi, Paulo alipokuwa ametoka mahali fulani akatamani ahubiri injili Bethania. Akatamani, Roho wa Mungu hakumpa kibali. Akatamani ahubiri injili Msia, bado Roho wa Bwana hakumpa kibali. Akatamani akashukia Troa, bado Roho wa Bwana hakumkubalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana mwenyeji wa maisha ya watu alitaka saa ile akahubiri Makedonia. Biblia inasema ghafla akaona mtu, akaona mkono wa mtu unamwita ng'ambo ya Makedonia. Akajua kwa ratiba ya Roho Mtakatifu sio Bethania tena, sio Msia tena, sio Troa tena, ni ng'ambo ya Makedonia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye aliyemuongoza Filipo, wapendwa, wakati wamekaa pale Yerusalemu wote, Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote, wao wamekaa Yerusalemu. Akatokeza kifo cha Stefano. Wakati ametokeza kifo cha Stefano, watu wanapokimbia, Roho Mtakatifu akamkurupusha Filipo, akamwamulia kwa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anakimbia, anadhani anajificha, kumbe anakimbizwa na Roho Mtakatifu akapewe kazi. Wanaume vifupi fupi hivi sivipendi. Hivi vifupi vilijiumba. Yuko Mungu aliyeumba wafupi bwana. Akikuchagua wewe ukaolewe na mfupi, hakuna excuse hapo. Komalia upande unaotaka, ndio hayo yanawakutaga hayo. Nasikia bibi yake, nini? Wanauza amekufa we. Wakati wowote tukimgeukia Bwana aliye Roho. Jamani, kuna watu wengine tunahangaika nini Ombewa ombewa, ni nyie mnaotusumbua, mnachagua wanaume utafikiri mbegu za kupanda maharage. Huyu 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 huyu, hapana. Huyu huyu huyu, huyu, hapana. Huyu bora. Sasa tukikuja unaposema bora nini? Kumbe umeangalia ameajiriwa. Wewe hauolewi na mwanaume, unaolewa na ajira. Kuna kakaangu mmoja kule kwetu alioa, ameoa, sasa niseme ni shemeji sasa. Ameoa dada wa nyumbani kwetu. Yule dada akaamua kwanza kufanya biashara za maziwa. Akusanya maziwa huko anapeleka kuuza. Kwa hiyo akawa na hela. Siku moja yule kaka akasema, "Ah, Jeko." Sasa ameacha kufanya kazi aliyokuwa anafanya mwanzoni. Nikamuuliza, "Kwa nini ufanye sasa?" Mimi nimeoa hela. Nini? Nimeoa hela. Una maana gani? Sasa yani nikifika nyumbani nakuta tu mezani pamechafuka. Nianze kuhangaika nini? Sasa mwaka huu nimetoka chuoni nafika nyumbani, nikadhani yule dadangu bado anaendelea na biashara zake. Kumbe mtaji ulishakufa. Yule muoa hela sasa hakieleweki naye. Sisi tunaoa wake, wewe unaoa hela. Wenzako wanaolewa na wanaume, wewe unaolewa na ajira. Mgeukie Bwana aliye roho. Mgeukie Bwana aliye roho. Mgeukie Bwana aliye roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye hatima ya huyo mwanaume, mwenye hatima ya huyo mwanamke. Unajua Yesu ametangaza mwisho wangu tangu mwanzo. Ndiye aliyetangaza Kanaani kabla Farao hajasaini waondoke. Ametangaza Kanaani wakati anajua bahari ya Shamu mbele iko. Ametangaza Kanaani wakati anajua Yordani mbele iko. Ametangaza Kanaani wakati Kanaani yenyewe imezingirwa kwa ukuta. Yeye alitangaza Kanaani yenye maziwa na asali. Sikiliza, ametangaza mwisho wako tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikupa sie na ajira leo kwa tangazo aliyotangaza mwisho kabla ya mwanzo, ujue maisha ni salama. Wewe mfuate tu huyo, lakini ukiwa umemgeukia Bwana aliye roho. Hey, mimi wakati nataka kuoa nilikuwa na kamwili fulani hivi kadogo dogo hivi, sio haka nilikuwa naka haka, Yesu amekatunza tunza, alafu mfupi kuliko hapa nilipo, alafu nataka kuoa mwanamke mrefu. Unajua nilipoongea naye akasema, "Ase, huo utani." Sasa unaacha sasa, ukweli unanipenda wewe? Sasa unanitania. Kumbe unajua unaposema unanitania ni kama anataka kunisukumizia mzigo wa tatizo, kumbe analo tatizo yeye. Kaenda nyumbani kwao bwana, wamekaa, alafu nimeoa kwenye nyumba ya watoto 9, wanaume wako wawili, wanawake wako 7. Kamwaga ajenda katikati ya wote. Eti Jeko anataka kunioa, kusema yupi? Wakusema kale kafupi. Yaani kama mtu alisema.